Rafiki, fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa.
Work hard. Look for money. When you have money, no problem in your marriage.
Unapokuwa na pesa, hakuna shida kwa ndoa.
When you know how to handle it, no problem in your marriage.
Utajua kushika na pesa. Pesa hakuna shida.
Number one crisis of any marriage is money.
Shida ya kwanza ya ndoa pesa, pesa, pesa.
Tell your neighbor it's money. It's money.
Pesa ndiyo shida, pesa ndiyo shida.
It's money. And you must look for a counselor to help you know how to handle what? Money.
Lazima utafuta mshauri akusaidie jinsi ya kukaa na pesa,
Because when a wife and a husband, a wife has her own money, the husband has his own money.
na kwa sababu mkiwa mke na mume, mama ako na pesa yake, baba ako na yake, iko tabu.
Where you are going to, something wrong is going to happen.
Hali mnaenda kuna tabu kubwa.
Did you hear what I said?
Je, umenipata?
Did you hear what I said?
Je, umenipata?
Money is an issue.
Pesa ni shida.
I don't want to talk much about money.
Sitaki niongee sana kuhusu pesa, lakini tafuta pesa, tafanya bidii.
But look for money. Work hard. When there is money, kids will go to school.
Wakati kuna pesa, watoto wataenda shule.
When there is money, rents will be paid.
Wakati kuna pesa, utalipa kodi.
When there is money, there will be peace in your house.
Wakati kuna pesa, utakuwepo na amani.
Tell your neighbor, work hard, work hard, work hard.
Ambia jirani, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, fanya ukulima, fanya biashara, amka mapema, kuwa na pesa kwenye mfuko wako.
Do some farming, do some business. Wake up early. Have some money in your pocket. Wave and shout hallelujah.
Punga na useme haleluya.
Tell neighbor, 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 have some money.
Ambia jirani, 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 kuwa na pesa, usiwe tu wewe huna pesa.
Don't always be broke. Number two conflict. Number two conflict.
Tabu ya pili kwa ndoa,
In-laws, in-laws, in-laws.
mashemeji, mashemeji, mashemeji,
Especially to the newly married people.
sana sana kwa walio wamefunga ndoa leo.
And the brothers come in to stay with you in Nairobi.
Ndugu wanakuja wanatoka kanda ya Nairobi, wadada wanakuja kukaa na sisi Nairobi, watauliza ndugu yao, ulioa kitu gani?
The sisters come in to stay with you in Nairobi. They will always ask the brother, what is this you married? When you bring in-laws in your marriage, you want to kill your marriage.
Unapoleta mangwasi kwa nyumba, wanataka kuua ndoa yako.
You must help your in-laws when they are with their parents or when they are staying somewhere else.
Lazima usaidie mashemeji wakati wako na wazazi wao, ama wakati wanaishi kwingine.
Listen to me.
Nisikilize, ndugu zako ulioleta kwenye nyumba, ndugu zako wale ambao unaishi na wao wanavunja ndoa asubuhi.
Your brothers that you brought in your house, your sisters who are living with you can break down your marriage. They are the ones who say they were not given food with your wife, and your wife gave them food.
Hao ndio watasema hawakupewa chakula na mke wako, na mke wako aliwapa chakula.
They will say your wife doesn't love them, and your wife loves them.
Watasema mke wako hawapendi na mke wako anawapenda.
Make sure you control yourself on how you handle your in-laws.
Hakikisha unajipita jinsi utaishi na ndugu zako na dada zako.
Luhyas.
Waluya,
Luhyas wave and do like this.
Waluya, simpunge mkono ya namna hii. Waluya, Waluya, mumekataa kupunga mkono.
Luhyas do like this. Our brothers are good.
Ndugu zetu ni wazuri, dada zetu ni wazuri, lakini watakuvunjia ndoa asubuhi.
Our sisters are good. But they can destroy your marriage. Did you hear what I said?
Je, umenisikia?
Did you hear what I said?
Je, umenisikia?
When they finish Form 4, let's go to Nairobi.
Wanapomaliza kidato cha nne wanasema acha tuende na ndugu yetu tuishi na Jeremiah Nairobi.
We go and stay with Pastor Jeremiah. Pastor Jeremiah. They want just to be on TV, controlling TV.
Wanataka tu wakuwe na remote na TV, hawezi panguza nyumba, hawezi osha vyombo, hawezi hata pika.
They can't even mop the house. They can't even wash the utensils. When Leah tells them wash the utensils, they are like, we are not washing them.
Leo akiwaambia osha vyombo, wanasema wanaume hawaoshi vyombo.
When the brother comes in the evening, your wife, your wife.
Ndugu akija jioni, mke wako, mke wako, mke wako.
Are you here?
Je, uko hapo?
Are you here?
Je, uko hapo?
Are you here?
Je, uko hapo?
Anyone who's coming from the village, coming to Nairobi, get them a job.
Yeyote anayetoka mashinani akikuja Nairobi, wewe watafutie kazi, wapatie biashara, wasilale mpaka saa 4, waamke asubuhi, waende mjengo, waamuke wafanye kitu, wanunulie wauze ndizi na watermelon.
Give them some business. Let them not sleep until 10 a.m. Let them wake up. Go for some mjengo. Let them go do something. Buy for them bananas. Let them be out of the house. Amen. Some disappeared.
Amina zimeenda
It's like in-laws are so many in this house. In-laws are so many.
ni kama mangwasi wamejaa kwa nyumba, mangwasi wako kwa nyumba, mangwasi wamejaa.
In-laws are so many.
Hao ndio wanamaliza uzazi,
They're the ones who are calling the village all the time.
hao ndio wanapiga nyumbani simu, nililala njaa jana, na hawakulala njaa.
I slept hungry. And they never slept hungry. Your brothers will never say anything good about you.
Ndugu zako hawatawahi sema kitu kizuri kuhusu wewe, hata kama ukiwapeleka hawatawahi
No matter how you help them. Even if you take them to school, they will not even appreciate you took them to school.
Utawasaidia, na ile siku utafika mwisho umeishiwa kidogo, watasema unaona siku hizi ameishiwa, na ni wewe ulikuwa unawalipia karo ya shule. Na unawasomesha, unawalisha, unawavalisha, unawashughulikia kila kitu. Mimi husema hivi, ndugu zako, dada zako, washughulikie kule waliko, wasaidie kule waliko, kule waliko, lakini kwako nyumbani watakuvunjia ndoa. Punga mkono hivi, sema asante Yesu.
Asante.
Sema asante Yesu. Na hii ya Jeremiah na Lea hamtaivunja kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Hamtaivunja kwa jina la Yesu. Sema amen ya nguvu. Ama mwenzako, namba 1 tumesema tafuta pesa. Mwambie namba 1 tumesema tafuta nini?
Pesa.
Namba 2 tumesema nini? In-laws wakae wapi? Kando.
Wow.
Sema amen mzuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Namba 3 sijui niwaambie ama nisije nisiwaambie.
Sema.
Namba 3 niwaambie. Ile shida nyingine. Number 3, conflict in marriage.
Malumbano ya tatu kwenye ndoa
It is called sex.
inaitwa tendo la ndoa.
Where one says, you know, I'm tired, I'm tired. Oh.
Mmoja anasema mimi nimechoka, nimechoka sana,
Tired. Oh. My stomach, my stomach. Oh.
tumbo yangu, tumbo yangu, tumbo yangu.
Are we here? What did I say?
Nimesema nini?
What did I say?
Nimesema nini?
What did I say?
Nimesema nini?
Sex brings conflict in marriages.
Tendo la ndoa linaharibu ndoa harusi.
When you see a man and a wife in a car driving to town,
Ukiona mke na mume kwa gari wanaenda town wakiendesha,
and no one is talking to each other,
hakuna mtu anaongelesha mwingine.
there was no intimacy at night.
Jana hiyo harusi haikuwefanyika, mtu hakukula jana,
And we don't want to talk about it.
na hatutaki kuongelea hiyo maneno,
We don't want to seek counseling about it.
hatutaki kushauriwa kuhusu hayo mambo, hatutaki kuongelea haya maneno.
We don't want to talk about it. Even if you got married well and something happened,
Hata kama basi uliolewa na mambo ikafanyika,
there are counselors who can help you until you function again, until you perform again, until you work again.
basi kuna washauri watakao kusaidia mpaka basi ufanye, mpaka mashini ifanye kazi, mpaka ufanye kazi tena.
Can you shout amen?
Amen. Hata kama injini imekufa,
Wave to me like this.
unga namna hii,
Don't keep quiet to yourself.
usije ukajifunikia ukajinyamazia.
Talk about it.
Wewe zungumzia, tafuta mtu ambaye atakushauri, atafuta mtu mzuri wa kukusaidia, atakaye kusaidia.
Look for counselors. Look for the right people who can help you. Look for the right people who can teach you.
Tafuta mtu mzuri atakaye kufunza, tafuta mtu mzuri atakaye usimama na wewe,
Look for people who can support you. And you can get your help.
basi utapata msaada.
Somebody shout a better amen.
Sema amina.
Shout a better amen. Shout a better amen. Don't go for side chicks.
Usitafute mpango wa kando, usitafute sugar mummy, usitafute msaada kwingine.
Don't go for sugar mummies. Don't go looking for help somewhere. There are counselors who can help you.
Kuna washauri ambao wanaweza kusaidia na basi utasaidika.
And you are able to be helped. Can you shout a better amen?
Sema
Shout a better amen.
bora.
Shout hallelujah.
Haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Look for money.
Tafuta pesa, fanya kazi kwa bidii,
Work hard. Don't depend upon one stream of income. Have several streams of income.
usitegemee jambo moja la pesa, uwe na milango kadhaa ya pesa.
Number 2, check on your in-laws.
Cha pili, lazima uangalie maisha yenu.
Number 3, let your sex life
Namba tatu, tafadhali maisha yako ya tendo la ndoa, maisha yako ya tendo la ndoa basi kuwe hai.
function better. Can you shout a better amen?
Sema amina nzuri.
Even if you see our faces, our sex life is functioning better.
Hata ukiangalia hapa hiyo sekta basi inashughulikiwa vizuri.
Our faces. Our faces.
Ukiangalia unaweza jua kwamba mchungaji basi anakula vizuri, ndio huyo
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Ameshiba, ameshiba vizuri, hana njaa ya kupande hiyo.
Ndio hiyo sasa. Kumbe unajua hiyo story. Shout a better amen. Shout a good amen. Hallelujah.
Haleluya!
We can avoid those conflicts.
Basi tunaweza epuka yale malumbano.
Point number 4.
Kipengele cha nne,
The issue of even talking much is a conflict, or brings conflict.
basi kuongea,
All the time, open your mouth, responding to something you have not heard well.
unaongea sana, hujasikia vizuri, lakini
You want to talk, you want to say this.
unaruka tu na maneno pa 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 pa.
It's not a must you talk about any issue you have heard about.
Isiwe ni lazima uongee kuhusu mambo yoyote ambayo umesikia.
Many women talk too much.
Wanawake wengi basi tuko na digrii ya kusema sana, huu tunapigana na maneno, lakini sikiza haya,
They want to fight back through words. But listen to me today. God gave you some barriers to protect our tongue from talking too much.
Mungu alitupatia basi mipaka kidogo, ilikuwa tuna vipimo, tunaweza linda ulimi yetu.
Your lips are a barrier.
Basi vinywa hivi basi ni vizuizi, meno ni vizuizi, ni lazima tupime, tunazungumza nani, tunajibu nini, lazima tuangalie.
Your teeth are a barrier. You must check on how you respond, on how you speak, on how you answer. You must check. Sometimes keeping quiet is better than talking and responding and talking of what you are not sure about.
Wakati mwingine basi kunyamaza ni bora kuliko kuongea na kuongea na kuongea na kuongea, kuongea kwa yale mambo hatuna uhakika nayo.
It can help you mold your marriage when you know how to answer, when you know how to speak back.
Basi tukime inaweza kutusaidia sana, inaweza kusaidia maisha ya ndoa, tukijua jinsi ya kujibu, tukijua jinsi ya kuzungumza, inaweza kutusaidia basi kumaliza.
It can mold your marriage. But when you don't know how to talk.